Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni maalum ni Sheikh Nurdin Kishki, waheshimiwa wageni waalikwa, waheshimiwa viongozi wa dini na wawakilishi wa taasisi mbalimbali, kwa niaba ya taasisi hii ya Darul Hadith pamoja na viongozi wake na wanachama wake na wanafunzi wake na Waislamu kwa jumla na hata wasiokuwa Waislamu, tunatoa shukrani za dhati sisi kama wadau wa majengo pacha hayo mawili mlioyaona, ambayo majengo haya naamini yametumia gharama kubwa, nasi ni lazima kwamba tutoe shukrani kwa dhati. Lakini tu si kutoa shukrani, pia tunaahidi kwa majengo haya tutayatunza, lakini vile vile inshallah tunahakikisha kwamba yatafanyiwa kazi ile iliyokusudiwa. Majengo haya tutayafanyia kazi ile iliyokusudiwa. Tunawashukuruni nyote kwa ujumla mlioweza kuacha shughuli zenu kufika katika kushuhudia ukabidhiwaji wa majengo haya ambayo yamepatikana kupitia Mheshimiwa ambaye kama alivyosema mtangulizi wangu wa kwanza, huenda atatangulizwa, atakuja baada yake kuja kuongea kwamba sisi kama taasisi na sisi kama wasimamizi wa shule tunamshukuru Mheshimiwa Sheikh Nurdin Kishki kwa kuweza kufanya juhudi zake kuhakikisha majengo haya yamefikia kama mlivyoona. Mmoja wapo ni siku alipofanya ziara yake ya kwanza katika mkoa wa Tanga na akatembelea eneo hili, alikuta hali ya majengo haya hayastahiki kuwa ni sehemu ya kutoa elimu iliyokuwa bora kwa watoto wetu tuliokuwa nao, kwani tunafahamu kwamba vituo kama hivi huwa vikatengeneza watoto wetu, hasa katika kipindi kigumu tulichokuwa nacho hivi sasa ambacho kimepelekea mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa kwa vijana wetu. Ni kilio cha kila mtu. Kwa hiyo hizi taasisi zina mchango mkubwa, na ndio maana tutakuta serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huipa kipaumbele sana, hasa viongozi wa dini wanapewa kipaumbele sana, lakini pia haiko nyuma juu ya kuzitambua taasisi zetu hizi za kidini, kwa sababu wanajua anachokifanya na anachokitengeneza. Moja ni kuwatengeneza watoto wetu kuwa na watoto bora, na watoto watakapokuwa ni bora vile vile tunaweza kujenga taifa lililokuwa bora vile vile, lililokuwa na watu wazuri. Na tunapotengeneza taifa bora, na maana kwamba ni taifa ambalo litakuwa lina mfumo mzima wa amani inshallah biidhnillah. Amani ni lazima watoto wetu watengeneze. Kwa hiyo kutengenezwa kwa watoto hawa ni kupitia hivi vituo vyetu hivi. Vituo hivi naamini tunapozungumza, tunapomtaja leo Sheikh Nurdin Kishki, tunapotaja Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar, tunapotaja baadhi ya mashehe mbalimbali, sidhani kama kuna vituo ambavyo vimetoka isipokuwa ni vituo hivi ambavyo tunavyo, wametoka hapa. Sasa hawa ni binadamu, pana leo na kesho. Lazima hawa, iko siku Allah tabaraka wa taala sote kwa jumla akatutaka, lakini je, kazi hii itaendeshwa na nani? Kwa hiyo ikaonekana kwamba lazima waandaliwe vijana wengine watakaoshika nafasi hii hapa. Kwa hiyo ndio maana hivi kituo hiki hapa Sheikh Nurdin alipokikuta katika hali yake, kwa kusema kweli hakikumpa usingizi. Alikwenda alikokwenda, tunajua huko alikowasiliana nao, atajua yeye mwenyewe, lakini sisi tunachoshukuru tumekuja kuona kwamba jengo hili limekwisha kusimama. Kwa hiyo hizo ni shukrani zetu za dhati kabisa kwa Sheikh Nurdin Kishki. Huyu ni mtu anayesimama sana kujitolea muda wake mwingi sana. Sisi tunaona klipu zake na maeneo mbalimbali anayokuwepo. Kwa hiyo inshallah Tunaamini juhudi hizi na wengineo watasimama kuunga mkono katika kuhakikisha shughuli hizi zinaendelea kila siku. Kwa hiyo mimi kabisa ninatoa shukurani kwake za dhati, lakini vile vile ninatoa shukurani kwa wale wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha jengo hili limefanikiwa, na nitatambua ya kwamba huu sio mwisho, bali tutaendelea inshallah biidhnillah, kwa sababu bado mahitaji ni mengi, na badala ya hapa au kwa uzinduzi huu wa leo, naamini kuna vingine vitaendelea biidhnillah. Kwa hiyo inshallah natoa shukurani kabisa, kwanza kabisa ya dhati kwa mama yetu mkuu wa mkoa. Nadhani mtangulizi MC wetu amemsifu mama huyu hapa. Tunajua kwamba mimi nachukua, mimi binafsi peke yangu nasema mama huko mitaani, sisi tunatoka mitaani, watu wanasengenya sana kwamba mama huyu alikuja, jambo la kwanza sifa yake mchapakazi, lakini vile vile jambo la pili kujua matatizo watu, kuwa karibu. Jambo hili lilikuwa sio rahisi. Na kusema mkuu wa mkoa, nyinyi mwamwita mkuu wa mkoa, atafika hapo. Lakini huyu hapa mkuu wa mkoa, kama kuna mtu ambaye hamjui, huyu hapa muangalie, na atasema. Kwa hiyo watu wengi wanazungumza, huyu mama anajali mambo ya watu. Ni kweli kama alivyosema mtu wa kwanza, ni kweli, aliko wazi. Na sisi sote inshallah na hizi salamu tutazipeleka huko mjini kwamba Mungu amweke, Mungu amuondolee matatizo yake yote aliyokuwa nayo yeye na familia yake, lakini amlipe kila la khair inshallah biidhnillah. Kwa hiyo tunasema kwamba karibuni wageni wetu wote mliohudhuria katika shughuli hizi, wakiwemo vile vile wakuu wa taasisi mbalimbali na wawakilishi wao, na vile vile mashehe mbalimbali wengine ambao hawakutajwa katika karatasi hii. Kwa hiyo na sisi pia tunaahidi kwamba inshallah tutalitumia vizuri jengo hili hapa kwa yale makusudio ambayo yamekusudiwa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.